Ukienda mwalimu unamharasi tu pale, sijui nini na nini, wewe ufundishi sijui nini, ukiangalia anadai milioni 6. Ule mzigo wa milioni 6 anaupeleka kwa mwanafunzi, atapona? Sasa hiyo ni changamoto, tulipe. Wewe milioni 6 mchezo. Sasa safari mchango wa maendeleo kwenye mazao ya chakula na biashara, hela itakayopatikana 20% mpaka 30% naomba mwalipe walimu. Maana sasa naona kwenye mapato yenu ya ndani mnashindwa kufanya. Tumeelewana lakini? Alafu pia mwalimu akifika cha kwanza unamwambia bwana umefika. Ukifika ofisini kwa mkurugenzi pale amefika kuripoti, unampiga na soda kidogo, karibu bwana soda hiyo hapo na pipipipi hizi hapa, karibu Tanganyika. Sasa wewe unakaa akifika pale, wewe ndio mwalimu mwenyewe. Tumekupangia huko Kapara Msenga huko. Si jamani. Wakurugenzi, wakuu wa wilaya, waheshimiwa wenye viti wa halmashauri wakiongozwa na Lord Mayor wa manispaa ya Mpanda, wote kwa umoja wenu mtoe ushirikiano kwa wakuu wa shule na walimu, ikiwemo na kusikiliza kero zao na kuzifanyia kazi kwa wakati, ili tuweze kuwasaidia wawe na moyo wa kujitoa kufundisha madarasani. Huyu mwalimu akifika na hawa walimu wanaofika, ole wenu wote mwapeleke vijijini, wengine wabaki hapa mjini. Na lazima kuwe na mgawanyiko, huyu anaenda mjini, huyu kijijini, hata kwa muda fulani fulani, lakini msihamishe walimu bila kuwapa stahili zao.